Tukiendelea mtazamaji, ni kwa Rais William Ruto ametaja Jumuiya ya Afrika Mashariki kama kitovu cha uwekezaji na nguzo muhimu ya udhabiti, amani na biashara barani Afrika. Akihutubia kikao cha Bunge la Afrika Mashariki hii leo asubuhi, Rais Ruto alihimiza mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutekeleza kikamilifu mkataba wa kisiasa ambao ni nguzo ya nne ya ushirikiano wa kanda hii na ambao unatoa fursa ya kubuniwa kwa kikosi cha pamoja cha kudumisha amani. Rais Ruto alitumia fursa hiyo kupigia debe azma ya Raila Odinga ya kuwania wenyekiti wa Tume ya Jumuiya ya Afrika.
Kwenye majengo ya bunge jijini Nairobi, Rais William Ruto alikagua gwaride la heshima kabla ya kutoa hotuba yake ya kwanza katika kikao cha tatu cha bunge la Afrika Mashariki. Rais Ruto alisifia Jumuiya ya Afrika Mashariki kama kivutio cha uwekezaji na ngome ya amani na udhabiti barani Afrika.
With a combined GDP of US dollars 350 billion, a population of approximately 350 million, and an expansive area of 5 million square kilometers, the EAC member states are an attractive investment destination.
Akisifia umoja na uwiano unaoshuhudiwa katika kanda hii, Rais Ruto alihimiza mataifa wanachama kutekeleza mkataba unaotoa fursa ya kubuniwa kwa kikosi cha pamoja cha kuhifadhi amani.
We now have in place protocols on defense as well as peace and security, together with the EAC Mutual Defense Pact, which has already been concluded in Kenya, in Uganda, and in Burundi. And we already made a decision last year in Arusha that that process must be concluded in the other remaining states by June this year.
Kiongozi wa taifa alifichua kwamba mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yamedhamiria kumdhamini mwaniaji mmoja wa nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Jumuiya ya Afrika wakati muda wa kuhudumu wa Musa Faki wa Chad utakapotamatika mwaka ujao.
It is going to be the turn for East Africa to provide the chair of the Africa Union. We have sat down in the spirit of the East African community. We have consulted as heads of state from the East African community together, and we have agreed to sponsor one candidate.
Mara ya mwisho kwa bunge la Afrika Mashariki kuandaa vikao vyake humo nchini ilikuwa mwaka 2018. Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki litafanya vikao vyake jijini Nairobi kwa muda wa wiki 3. Vita vya ndani kwa ndani nchini DRC ikiwa ni mojawapo ya masuala ya kujadiliwa. Giverson Maina, Darubini, katika majengo ya bunge Nairobi.